Rebecka.
Ndiyo mkuu.
Kwa nini unawasaidia binadamu?
Ninawasaidia kwa sababu nimeona wao wanapitia shida sana.
Sawa, nalijua hilo. Lakini kumbuka binadamu hawana shukrani. Unalielewa hilo?
Hapana.
Na ndio maana sisi majini tumejitenga nao sana kwa sababu udhaifu wao. Kuwa makini na hiyo.
Lakini wao wanahitaji msaada.
Sawa, najua. Ila mimi kama mkuu naomba unisikilize kwa makini. Binadamu wana fadhila. Wanao makini sana, ndio maana sisi tumejitenga mbali nao.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi mwanangu, ile swala ulishakamilisha au?
Ah, kaka, kazi hizo pika mimi sitaki kuzisikia kabisa.
Mbona sikuelewi mwanangu? Kwa tulikubaliana hivyo?
Nimekwambia sitaki ujenge sitaki. Isije nikajifia bure kwanza ya shilingi ngapi? Mimi saizi kwenye kusoma mipango ile pale basi.
Hivi ana shida gani? Au lengo lake kunizunguka? Huyu jamaa itakuwa snitch. Basi muelewi pigo zake. Sura yenyewe mbaya kenge kweli.
Sasa ziko wapi hizi cheni?
Lakini kwa nini niwaache wanadamu wateseke na wakati sisi majini tunaona?
Na Sancha anaonekana ni kijana mstaarabu, mcheshi na mwenye kujali pia. Acha nimsaidie. Inawezekana ukawa wakati sahihi wa kutengeneza mahusiano ya mwanadamu na jini.
Rebecca, unafanya makosa makubwa sana. Kumbuka hawa ni binadamu, hawana fadhila. Hata ukiwafanyia mazuri vipi, bado kwako itakuwa ni tabu. Ndio maana sisi tumejitenga.
Lakini mkuu, mimi najua Sancha hawezi kuwa hivyo. Yule ana utu na wema ndani yake. Ninaomba ruhusa nikamsaidie mkuu.
Maisha kwa noma sasa. Baba.
Sawa, nimekuelewa Rebecca. Mimi nakuruhusu kawasaidie, lakini endapo binadamu akikufanyia swala lolote, mimi sitakuwa na msaada na wewe, kwa sababu nawafahamu.
Nashukuru mkuu, ila mimi nitakuwa makini katika hilo.
Siku hiyo tumekutana na kuulizia swala la Salma, afu unanijibu majibu ya mkato mkato tu. Vipi?
Siku ile mimi nilivurugwa. Kilichonitokea kule. Yaani hata pale kama ungekuwa unafahamu usingeniuliza. Kwa hivyo haupaswi kunilaumu kwa chochote kile. Ulinituma kazi ndio, ila kule nilikoenda nilichokikuta. Ah, hapana.
Sasa mwanangu, mimi nikuelewe vipi? Wewe mwenyewe ulishasema hiyo kazi unaiweza. Mimi nakuelewa vipi hapo? Wewe Salma ulimkuta au kumkuta? Mbona maelezo yako hayanyoki? Shida nini bro?
Kiufupi mwanangu, pale mimi nilifika eneo la tukio. Nilienda ila Salma pale sikumkuta. Pale mimi nilimkuta Sancha. Si unajua na yeye anko wake yule, na yeye mambo mengi yule. Katika chungulia chungulia, Sancha sasa akaniona. Akaja bwana.
Sasa na mimi nikasema hapa ngoja tu nizuge. Si unajua? Ili mbali tu asishtukie hiyo huo mpangilio wetu sisi ambao tuliopanga. Sasa aliponishtukia nikasema hapa ngoja nizuge kwamba aje mimi bana. Umeona? Sasa nikaenda toileti. Sasa nilivyoenda toileti nilichokikuta kule kaka. Yaani hicho ndio kilichokuwa kitafanya mimi siku ile nivurugwe.
Pole sana Sancha.
Salma alikuwa anamshua chooni nini?
Kaka hapo na gari mbele. Hivi kwanza kuwa kwanza muelewa. Nilipofika kule msalani, yaani sikumkuta habari ya Salma, sikumkuta nani. Umeona? Kaka. Kaka. Nimeingia kule msalani. Unaona? Nikamaliza haja zangu safi. Kwenye tamaki za kutizama hivi. Kaka msukule. Ulinifanya nitoke nduki.
Wewe snitch sana. Umemtongoza Salma, amekukatalia, afu unajifanya sijui msukule. Wewe una macho gani ya kumuona msukule wewe? Dawa una, kinga una, chale una. Wewe vipi babu? Alafu wewe jamaa unataka unizoee. Sasa umesikia? Yaani unapokutana na mimi pita njia yako na mimi napita njia yangu. Mazoea sitaki. Wewe unamtongoza Salma wewe unajifanya msukule msukule. Wewe vipi wewe?
Mungu Baba, utuepushe na hizi tamaa,
Wewe mwanangu, ina maana kisa mwanamke mpaka unavunja urafiki mwanangu?
sisi waja wako tutaangamia.
Yaani huyu mwanangu labda azaliwe upya atabadilika. Yaani sio muelewa hata kidogo, namuelekeza hapo sasa yeye haelewi.
Inusuru nafsi yangu iwe njema milele daima. Mola, tuone waja wako twangamia. Binadamu wamekosa imani, wanaamini ushirikina, wanacha kwenda misikitini, kutwa kukesha kwa waganga.